Kwenda nyumbani, yule bwana akashuka kwenye gari na yeye hakutaka kushuka, huyo mke mkubwa. Badala hapo mimi nikamwambia shuka, toka, sitaki ugomvi ndani ya nyumba yangu, kwa sababu alikusudia shari. Baada mimi kumpa mgongo, ndo akaanza kunichoma visu vya mgongoni.
Hawa ni mke mwenza, kwa maana wameolewa na mtu mmoja, na bahati mbaya siku hiyo walikuwa kwenye gari wote watatu, kwa maana mume wao na huyu aliyejeruhiwa pamoja na huyu aliyemjeruhi mwenzake. Kwa hiyo walipofika nyumbani kwa mke mdogo ambaye ndio huyu aliyejeruhiwa, alikuwa yeye ndo anaendesha gari. Walipofika pale, ghafla mke mkubwa hakuna aliyejua kwamba ana kisu. Akatoa kisu wakati wameshuka kwenye gari akamshambulia. Bahati mbaya mume wao alikuwa ameshaingia ndani, akamshambulia mwenzake huyu, kwa hiyo kama amemjeruhi sana. Lakini alipata msaada kwa mume wake pale na majirani, akapelekwa kituo cha polisi pale Mazizini na baadaye akapelekwa hospitali akapata matibabu hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo alilazwa pale chumba maalum akapatiwa matibabu, sasa hivi anaendelea vizuri.
Katika sehemu ambazo alipojeruhiwa ni sehemu ya upande wa kichwani na baadhi ya sehemu katika upande ya mgongo pamoja na mkono, ila katika kile ambacho kikubwa zaidi ni sehemu ya upande wa kichwa kidogo ilikuwa ni iko kubwa, lakini sema nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haijaenda deep sana, ilikuwa just superficial na tuliweza kuicontrol ile bleeding.
Alhamdulillah, hivyo hivyo anakuwa okay, hivyo hivyo, mara anakuja juu, mara ndio hivyo hivyo. Anakuja mumewe, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Mimi naomba tu serikali ichukulie uzito la hili jambo ili watu wengine wasiendelee kuwafanyia watu kama hivi, maana si vizuri. Kama hata kama kuna ugomvi, si wa kumjeruhi kama vile kuolewa wake wawili watatu, sheria ya Kiislamu. Watu wasifikie kuchukua hatua zao mikononi.
Tukio lililofanyika ni uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa kweli haliko sawa, na ndio maana tukasema kama serikali na kama wizara ambayo imepewa mamlaka kusimamia masuala mazima ya wanawake na watoto, tutaenda nalo.
Huyu mwanaume mume wao alifanya juhudi, huyu aliyemjeruhi mke mwenzake akafikishwa kituo cha polisi Mazizini. Kwa mpaka sasa hivi tunamshikilia, hatua nyingine za kisheria zinaendelea. Tunaamini tutafikia kiwango cha kumfikisha mahakamani muda si mrefu, kati ya leo na kesho. Kwa maana tuseme kesho tunajitahidi kuhakikisha kwamba anaenda mahakamani. Maana ni tukio la wazi limefanyika hadharani.